Kulingana na wakazi wa kijiji cha Wahambla, Nyalkinyi, kaunti ya Migori, idadi ya vifo vya watoto wanaokufa maji katika vidimbwi vilivyosalia baada ya eneo hili kuchimbwa miaka 3 iliyopita inaendelea kuongezeka.
I have 6 dams. I have records of one kid that died this last week. Apparently, it's also killed a number of animals. There are people who've been injured, if not maimed here, and they go unnoticed.
Kilomita chache kutoka timbo hili, jamaa na marafiki wamekusanyika katika boma la mzee Elisha Odhiambo kuifajiri familia yake. Hii ni baada ya mwana wake kuaga dunia baada ya kuteleza na kufa maji katika mojawapo ya vidimbwi hivyo alipokuwa akichunga mifugo.
Tujui tutafanyaje jameni? Sasa tutafanyaje? Hata tunataka serikali wetu amsaidie.
Ni kufuatia misururu ya vifo hususan vya watoto wa shule ambao kufikia sasa ni zaidi ya 10. Wakazi wa eneo hili wanavitaka vidimbwi hivi kufunikwa au kuwekwa nyua ili kuzuia maafa zaidi.
It's very attractive for those who want to kill themselves, and even those who want to kill or kill others and just dump them here. So the only way to keep that off is to cover them, and that is the permanent solution.
Aidha, wanataka uongozi wa serikali ya kaunti ya Homabay na ile ya kitaifa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya kampuni ya ujenzi wa Kichina ambayo imechimba na kutelekeza eneo hilo. Kwa wito huo huo, wakazi wa Narok wameitaka serikali ya kitaifa kusitisha mradi wa ujenzi wa dimbwi unaendelea katika mji wa Narok. Wanadai kuwa kuwepo kwa dimbwi hilo la Olopito Masharian kumechangia kuwepo kwa mafuriko katika mji huu. Kulingana nao, ongezeko la kiwango cha maji katika dimbwi hilo kumesababisha kuvunjika kwa kingo cha dimbwi hilo na kusababisha mafuriko. Kufikia sasa, mafuriko ya Narok yamesababisha vifo vya watu takribani 20 katika kaunti hiyo. Eunice Omolo, QTV.